Your name. Nataka tuinue mikono yako juu, mwambie Roho wa Yesu achukue nafasi. Wale wanatusikiza kutoka nyumbani, also raise up your hands together with us. Let's tell the Holy Spirit to take over and speak to us. Tumwambie Roho wa Yesu achukue ushukani akatuzungumzie katika jina la Yesu. Tunakupenda Roho wa Bwana, tunakupenda maana uko nasi mahali hapa. Tumekutanika hapa kwa kusudi moja la kukuabudu Baba yetu na kukuinua. Sasa tunaitisha hiyo neema sasa hivi ya kukuabudu Baba yetu, kama vile tumekuwa na wakati wa kukusifu kupitia nyimbo za sifa. Sasa Bwana, tunaenda kukuabudu kwa kusikiza na kutenda neno lako katika jina la Yesu. Tunaomba ukachukue nafasi hii na ukatawale, ukatuongoze siku hii ya leo. Hata Bwana, tunapoenda kuchukua urejesho wetu, Roho wa Bwana akatutawala. Tunakushukuru na tunakusifu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Thank you, singers. God bless you. You can take your seats in the presence of the Lord. In Jesus' name. Nachukua nafasi kukaribisha kila mmoja wenu tujisikie miguuni pa Yesu. Amen. Haleluya. Vile maisha yako saa hii ni kwa miguu ya Yesu tu tutapata usalama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord will do what? He will deliver them out of them all, including corona. So be ready for your deliverance. I say be ready for your deliverance. Economy haiko nzuri, but the righteous will be delivered in the name of Jesus. And therefore today we are claiming one of the things that God has promised us, and that is restoration. Tulifanya hivyo kwa ibada ya kwanza, tutafanya hivyo kwa ibada hii, na tutafanya hivyo kwa ibada ya tatu. We are claiming restoration, lakini kwa kila ibada natumia maandiko tofauti kwa sababu Mungu ametubariki na maandiko mengi. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Before we read the scriptures, today we are reading Joel. Unaweza andika chini ndio tukisoma tuende mara moja. Joel chapter 1, we'll read verse 2 up to verse 4. We'll read verse 14, we'll read verse 19. Hatutasoma yote, lakini kwa wakati wako unaweza soma yote. Tasoma nikirukaruka kwa sababu ya time. So due to time constraint, we'll read verse 2 to 4, verse 14 and verse 19. Then we'll go to chapter 2 of the same book, Joel chapter 2. We'll read verse 16, we'll read verse 25 and verse 26. And God is going to bless us in Jesus' name. So before we read our Bibles, I want first to give the definition of the word restoration or restore. That word restore or restoration is from the Hebrew word arak and from the Greek word katartizo. And this is the meaning. The meaning is a bit deep than the dictionary restoration. Praise the name of the Lord. So arak or katartizo, this is the meaning. Number one, to restore in Hebrew and in Greek, it means to rebuild something after it has been damaged or destroyed. To rebuild something after it has been damaged or destroyed. Praise the name of the Lord. So I don't know which area of your life you are facing this destruction or damage.
Maybe it's in your spiritual life, you feel like you are damaged, umeenda chini kiroho. It may be in your health. Your health is damaged. It may be in the area of your family, your marriage, your relationships. It may be in the area of your finances, your job. Kwa sababu ya effects za COVID-19, uchumi umeharibika, watu wengi wamekosa kazi. Watu wengine hata kama kazi iko imeenda chini, unakuta mapato imeenda chini. Ndugu mmoja aliniambia, "Pastor, saa hii tunapata tu ya chakula na tunashukuru." Amen. Praise the name of the Lord. So it may be a project. Kuna project ulikuwa nayo mwaka wa 2020, lakini vile maneno imeenda unashangaa kama kutakuwaje, kama itawezekana. Praise the name of the Lord. So it doesn't matter which area you are facing damage or destruction, the Lord is ready to rebuild you. Praise the name of the Lord. To restore is to rebuild something after it has been damaged or destroyed. The second meaning, because Hebrew and the Greek in Bible, biblical definition is a bit rich, it's deeper than the English definition. Number two meaning of restoration biblically is to give new life or figure. To give new life or figure. Figure is strength. Kupewa maisha mapya ama kupata nguvu mpya. Number three, to restore is to give. Another meaning of that word restore biblically is giving a clean or bright appearance again. Once you had a clean and a bright appearance, na kwa sababu ya mambo ya pale na pale, that clean and bright appearance disappeared, you are going to receive it again in Jesus' name. Simuseme amen na nyinyi. I'm saying you are receiving a clean and a bright appearance again. Chochote kwa maisha yako ambacho hakina urembo, kimepoteza sura, hiyo sura inarudi. Amen. That word number 4, it means to renovate. To renovate. Hii nyumba tuliangalia tukaona madamu mmoja alikuja kwa ibada zile za online na akaangalia akaona, hey, pastor, hii nyumba inakaa mzee sana, na akaanza hii project ya kurenovate. Amen. Kupaka rangi, kuipea sura mpya. Bwana asifiwe sana. Na wengine tukajoin na tukaendelea na hii inaitwa renovation. Renovation pia inaweza kuwa ni kitu nyumba imepasuka mahali inakuwa repaired. Bwana asifiwe sana, na inapakwa rangi upya. May God renovate your life in the name of Jesus. That word also means to redecorate. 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 You were decorated, hizo decoration zikapotea. The Lord is decorating your life again. Praise the name of the Lord. That word also means to refresh. To refresh. To refresh is to make fresh again. To restore is to refresh, to make fresh again. That word also means to revive. To restore is to revive. Revival iko pale, ilikuwa mwaka wa 2019. And the meaning of revival is to live again, to give life, to renew, to restore, etc., etc. Praise the name of the Lord. That word also means to repair or to mend. Repair or mend. Repair tunaelewa ni nini? Ni kitu ilikuwa sawa ikaharibika, unaipeleka for repair. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ako na spare parts za kutosha. Haleluya. Kile ambacho kimeharibika kwa maisha yako, God is going to repair it. Praise the name of the Lord. And then the last word is recovery. Recovery, and it talks more of health. Recovery, recovering in your health. Receiving your health back. Praise the name of the Lord. Now, kuna kitu Katika Hebrew na katika Greek ambayo iliandika Bible, kuna kitu ambacho hii maneno kwa Kiingereza kama haukuwepo wakati huo wa Biblia, wakiambiwa hii huenda usishike vizuri, huenda Mkristo wa saa hii ama muumini wa saa hii asishike vizuri, lakini nataka niiweke kwa vile waliishika wakati huo. Amen. Hiyo Greek na Hebrew, it is deeper. Amen. Because it means kile ambacho Mungu anakurudishia kilipotea na kikarudi, akirudi kikiwa vile kilikuwa, kinarudi kikiwa better, kikiwa bora zaidi. Amen. Kinarudi kikiwa kingi zaidi. Bwana asifiwe. Kilipotea lakini kikirudia kinarudi kikiwa kimetingizwa, kimesukasukwa, kimejaa zaidi ya vile kilikuwa. Praise the name of the Lord. Okay, so I want you to write down this definition ya dictionary, alafu tuandike definition ya Bible, biblical definition. Praise the Lord. So according to dictionary, to restore is to return something back to its original condition. That is your English dictionary definition. To return something back to its original condition. Kurejesha kitu kikue vile kilikuwa. But let us now go to the biblical definition. Biblical definition. Biblical definition. To restore, according to ule uzito wa yale maneno tumeona, it is to receive back, it is to receive back more than has been lost. To receive back more or better than has been lost, to the point where the final state is greater than the original state. I'll repeat the biblical definition of the word restore. It is to receive back more than or better than what has been lost, to the point where the final state is greater than the original state. Hallelujah. Praise the name of the Lord. God makes up for your losses and gives you more than what you had before. That is your portion today in Jesus' name. That is what we are claiming. Amen. Praise the Lord. Tunapoomba, nataka tuangalie four main areas za mwanadamu wa kawaida. Every a normal human being, kuna area nne zikiguzwa, amen. Ukipoteza part of that sehemu nne, hautakuwa sawa. Your spiritual life, that is one. Two, your health. Three, your family or your relationship. And the fourth, your finances. Amen. So tunapoomba tutalenga hizo area nne, then utaongezea ile yako, because it's also important to be specific before the Lord. Kila mmoja hapa ninajua kuna sehemu katika maisha yako, kuna kitu katika maisha yako unasikia umekipoteza, either through the corona or otherwise. Praise the name of the Lord. It is time to claim it back in Jesus' name. Amen. And it is coming back to you ikiwa better, bora kuliko vile uliipoteza ikiwa. Simuseme amen. Let's go now to our reading, Joel 1:2 to 4. Sasa tukisoma tutakuwa tunaelewa. So ni kusoma tu na tusimame tuombe, maana tumeelewa kile tunafanya siku ya leo. Joel chapter 1 verse 2 up to verse 4. Can we read together in Jesus' name? Huu ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanapitia kitu tumekiona hapa Kenya, ingawa akija kuja na nguvu kama corona, kinaitwa nzige. Sema nzige. Sema locust. Amen. So the Bible says, can we read together? Hear this, you elders, listen, all who live in the land. Has anything like this ever happened in your days or in the days of your ancestors? Niliona wazee fulani walikuwa wanaulizwa kwa media kama hii mambo ya corona wamewahi ona, wakasema hatujawahi hii kitu, hatujawahi. So nafikiri Roho Mtakatifu alijua kuna vitu zinatokeanga kama ile tuko nayo saa hii ambayo hata baba zetu hawajawahi ona. Amen. So ile kitu iliwatendekea hapa, Mungu anasema hata baba zao hawajawahi ona kitu kama hicho. Okay, verse 3. Verse 3. Can we read together? Tell it to your children and let your children tell it to their children and their children to the next generation. After corona ikipita, itaingia kwa vitabu. Amen. Itakuwa inasomwa shule. Utakuwa unaelezea watoto wa watoto wako wakati ambao corona iliingia. Amen. Mambo ikawa magumu, hata kanisa zikafungwa, kila kitu kikafungwa. Praise the name of the Lord. So ile kitu ilitendeka Israeli kupitia locust zilifanya kazi mpaka ukakuta ni kitu kitakuwa kinasimuliwa watoto na watoto watakuwa wanaelezea watoto. And that's how we got it, by the way. Amen. That's how we have it in the Bible. Bwana asifiwe. Okay, let's continue verse 4. Can we read that what is powerful? What the locust swarm has left, the great locust have eaten. So kuna zile zinge, hiyo inaitwa locust swarm, ilikuja ikakula na ikabakisha. Kile kilibakia kikakulwa na great locust. And what the great locust have left, the young locusts have eaten. And what the young locusts have left, other locusts have eaten. King James inajaribu kusitofautisha tofautisha hizo locust. Bwana asifiwe. Lakini ile kitu nataka tuone ni hiki, ni ya kwamba amen, damage was so great. Hakuna kitu kilibakia. Kama ni mmea ulivamiwa matunda, ukavamiwa manjani, ukavamiwa matawi, ukavamiwa stem na ukavamiwa roots. Ikaisha kabisa. Bwana asifiwe. Actually ukiendelea kusoma utakuta Bible inasema hizo nzige mahali zilikuwa zinapitia mbele kulikaa shamba ya Edeni, lakini nyuma yazo kulikuwa jangwa. Amen. They were clearing everything. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So the damage was so huge. The destruction was so great. Praise the Lord. Okay. But Mungu akawapatia suluhisho. Nataka tuangalie suluhisho kwanza kabla hatujaangalia kifunguo cha suluhisho. Verse 25 and verse 26. Verse 25 and verse 26. Joel chapter 2 verse 25 and verse 26. Ama umeipanga hivi? Okay. So this is what God says. Can we read together? I will repay you for the years the locusts have eaten, the great locust, the young locust, the other locust, and the locust swarm, my great army that I sent among you. So hii inatuonyesha kwamba hii janga ya wakati huu wa Joel ilitumwa na Mungu mwenyewe. Are we together? Are we together? Lakini hata kama ni janga la Mungu, praise the Lord, praise the Lord. Mungu kila wakati anafunua tabia yake. Amen. He reveals his character. Hallelujah. And one of God's characters, one of the characteristics of God, moja wapo ya tabia za Mungu, one of his nature is to repay or to restore. Are we together? So hizo locusts zilikuja zikafagia for years. Bible haijatuambia ni miaka mingapi, lakini Mungu anasema I will repay you for The years. I will repay the years. May God repay. Hii mwaka inakaa ni kama imeharibika yote. May God pay. I say may God repay. May God restore what you have lost, what you have lost in the mighty name of Jesus. Let's continue reading. Verse 26. You will have, can you read? You will have plenty to eat until you are full. This is more than what you had before. Until you are full, and you praise the name of the Lord your God, who has worked wonders for you. Never again will my people be ashamed. Listen to how Message version inaiweka. Inasema, the God who has set you back on your heels. Okay, wacha nisome tu. I will make up for the years of the locust. You will eat your fill of good food. You will be full of praises to your God, the God who has set you back on your heels in wonder. Hello? God who has set you back, He has restored you. And his restoration, watu wakikuangalia, they wonder. Amen. Ninatangaza kwa jina la Bwana, watu waanze kutuangalia na washangae. May God restore you in such a way that when people look at you, they will wonder. Why are they wondering? Kwa sababu after restoration utakuwa bora kuliko vile ulikuwa kabla hujapoteza. That is your portion in Jesus' name. I say that is your spiritual portion in Jesus' name. That is our healthy portion in Jesus' name. That is our family portion in Jesus' name. That is the portion of our finances in the mighty name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The God who has set you back on your heels in wonder. Maajabu. Maajabu. Kwa nini ni maajabu? Ni maajabu kwa sababu God is making up for you. For your losses, He is giving you more than what you had. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We are receiving back more than has been lost, to the point where the final state will be greater than the original state. That is our portion in Jesus' name. Hiyo ndio maajabu ambayo imetangazwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupee Kiswahili. Patia Kiswahili yako kabla hatujarudi kwa kifunguo. Kiswahili inasema nini? Tusome pamoja. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana asifiwe. So yale Mungu anaenda kukutendea kwa huo urejesho yatakuwa ya ajabu. Nasema yatakuwa ya ajabu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nilikuwa nikitafakari hii neno na nikaona imenitendekea. Kuna wakati nilikuwa na shida ya afya kwa muda wa miaka 2. Maybe some of you wanajua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini Mungu aliponiponya nilipata mwili. Hii kamwili yangu Kitonga anaijua na mama. Kalikuwa kanakaa ni kama kanaenda na upepo. Bwana asifiwe. Nilikuwa mama mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, tafadhali, tunajua wewe ni mtumishi unatuombea na tunafurahia, lakini hiyo mwili si ujaribu uone vile ita appreciate." Lakini after kugonjeka for 2 years na kupona, mwili wangu uli appreciate. Ninasikia nina nguvu kuliko ile nguvu nilikuwa nayo kabla ya ugonjwa. Nasema Mungu akurudishie kile umepoteza na kikuje kikiwa bora zaidi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuelewe hivi ya kwamba kifunguo cha kusababisha restoration, urejesho, ni sisi tuko nacho. Amen. Haleluya. Chochote Mungu ametuahidi katika neno, haleluya, lazima sisi Usike ndio kiwe kifanyike. Are we together? Ameahidi wana wa Israeli restoration through Prophet Joel. Kila alikuwa anawaambia ni ya kwamba mimi ni Mungu wa urejesho. Amen. I am God of restoration. I'm ready to restore you, but you must do something for me. Praise the name of the Lord. You have a role to play, and that is what I have come to lead you to do today and this week. Amen. Let's go back verse chapter 2 verse 16. Chapter 1 verse 14, verse 19. Alafu tutasoma chapter 2 verse 16. Back to Joel 1 verse 14. Tusome pamoja. Declare a holy fast, call a sacred assembly, summon the elders and all who live in the land to the house of the Lord your God, and do what? Cry out to the Lord. No deliverance for the quiet. Amen. Hallelujah. If you shut up, you have shut up that restoration. Ukinyamaza, ukifunga kinywa chako kwa Mungu, umefungia urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anawaambia, I'm ready to restore you, but you must cry out to me. Amen. Kile Mungu ametuahidi, ametuahidi urejesho. Na ahadi za Mungu huenda zikachelewa kutimia ama zikakosa kutimia kabisa kwa sababu hatujafanya sehemu yetu. Hallelujah. A very good example is the children of Israel. God said to their father Abraham, they will be in the house of bondage, Egypt, for 400 years. Lakini wale mnasoma Bible walikaa miaka ngapi huko? 430. 30 years of delay. Why? They did nothing about what God said. Walikaa hapo mpaka ile wakati Bible inasema they cried out to the Lord God, and the God remembered his covenant with their fathers. Are we together? Praise the name of the Lord. So ukikosa kulilia Mungu, urejesho ni wako, umepeanwa kwetu. Ni nature ya Mungu kuturejesha, lakini usipomulilia huo urejesho utachelewa ama utakwama. Bwana asifiwe. Verse 19. Chapter 1 verse 19. Can we read together? To you, Lord, I call. So Joel anaungana na wana wa Israeli na anaanza hata yeye kuitana. So anasema, to you, Lord, I do what? I call. For the fire has devoured the pastures in the wilderness, and the flames have burnt up all the trees of the field. To you, Lord, I call. I'm calling you because the fire has devoured the pastures in the wilderness, and the flames have burnt up all the trees of the field. I'm calling him. Hallelujah. Because we need restoration. We have suffered loss. Hallelujah. Chapter 2 verse 16. Chapter 2 verse 16. Gather. Can we read together? Gather the people. Consecrate the assembly. Bring together the elders. Gather the children. Those nursing at the breast. Let the bridegroom leave his room and the bride her chamber. Bwana asifiwe. Hao watu wote waache their comfort na wamlilie Bwana. So urejesho haupatikani watu wakiwa wamekaa, watu wakiwa wamenyamaza. Unapatikana tukimuita Mungu. Na leo nimekuja kutangaza maombi ya kuita urejesho. Praise the Lord. Na kurejeshwa kwetu vile nimesema kutakuwa kwa hali ya juu. Tutarudishwa tukiwa bora zaidi kuliko vile tulikuwa kabla ya janga ya COVID-19. Kabla ya kile kilileta ukapoteza hiyo, ukirudishwa you'll be better. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. So nataka tusimame mbele za Bwana. Nataka niwakishe moto wa kumuita Bwana. Ibada yetu si mrefu sana. Nataka niwakishe tu moto wa kumuita Bwana kwa sababu ya urejesho. Alafu hii wiki tunaingia, be in the mood of that prayer. Remember, every Wednesday we are fasting. So in your fasting utakuwa unamwambia Bwana restoration. Amen. Restoration. Restoration. Those four main areas and that specific area, hiyo area yako ya personal area ambayo unaona hapa ninataka urejesho, utamwambia Mungu. Tusimame mbele za Bwana. Waimbaji mnaweza simama kwa madhabahu. Thank you, Father. Thank you, Spirit of Jesus. Hallelujah. Unajua vile Roho anasema? Anasema I'm restoring you. I'm restoring you. Wangapi wanajua Mungu ongea? Ninasikia akisema I'm restoring you. So can you claim that promise in Jesus' name? It doesn't matter how many promises God has made. According to 2 Corinthians chapter 1 verse 20, they are yes. Amen and amen. Those promises of God, they are yes. Let us claim them in Jesus' name. Tudai urejesho katika jina la Yesu. So lift up your hands before the Lord in the mighty name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru leo kwa kuniokoa na kunifanya mwana wako.
Bwana Yesu, nashukuru leo kwa kuniokoa, kunifanya mwana wako.
Bwana, ahadi zote katika neno lako ni ndio na amina, inasemwa na mimi kupitia Kristo Yesu.
Bwana, ahadi zote katika neno lako ndio na amina.
Sasa kwa jina la Yesu ninatangaza leo ya kwamba ahadi yako ya urejesho inatimia kwa maisha yangu. Ninaandaa urejesho wa kiroho, ninaandaa urejesho wa afya, ninaandaa urejesho wa familia yangu, ndoa yangu, ninaandaa urejesho wa pesa zangu, kazi yangu, biashara yangu, ninaandaa urejesho wa project yangu katika jina la Yesu.
Familia yangu, Yesu kazi yangu, jina la Yesu.
Sema, Bwana Yesu, ninadai urejesho, ninadai urejesho, ninadai urejesho katika jina la Bwana.
Bwana Yesu, nadai urejesho, nadai urejesho, nadai urejesho.
Raise up your voice, twende mbele za Bwana. Let us declare restoration in Jesus' name. Restoration, restoration. Tangaza urejesho. My viewer, you are watching us from home. Speak restoration upon your life, your spiritual life, your health, your finances, any area of your life where you have suffered loss. Let there be restoration in the name of Jesus. Oh, kama seketeke libahanda, laka seketeke yalama masanda, ola makata koya masanda ya baba baba baba, ola makando koya la baba siaka teke libayanda. Ninatangaza Bwana, unabii unatimia, tunarejeshwa kiroho, tunarejeshwa kiafya, tunarejeshwa kijamii, tunarejeshwa kipesa, kikazi, kibiashara, tunarejeshwa Bwana, tunanena urejesho hata katika projekti zetu Bwana, tunanena urejesho wa taifa letu Bwana.
Father, I restoration. Glory.
We speak restoration, oh God, upon our nation, Father. We have suffered loss, my God, because of the effects of COVID-19. But today we stand upon your word as the children of Jehovah, and we call upon you.
Yes, Lord.
We cry out to the Lord our God. When the children of Israel cried out to you, you responded, Lord, with the restoration. You restored them with the wonder, my Father. Yes, oh God, you did it in such a way that the Nations, oh God, the neighboring nations, my Father, they looked at them with wonder. I declare in Jesus' name that you are restoring us in a mighty way with wonder, my Father, in the name of Jesus. We restore boldness, Lord. Let there be boldness in our hearts again. In the name of Jesus, we defeat the spirit of fear by your word, my Father. We speak restoration of our peace in the name of Jesus. Let there be peace in our nation. Let there be peace upon our homes. Let there be peace within our borders. Let there be peace, oh God. We speak recovery even upon those who are suffering, Jehovah, in the health centers, my Father. We speak quick recovery. We speed their recovery in the name of the Lord. Tunatangaza Bwana ya kwamba wanaopona watazidi wale ambao wameambukizwa. Tunageuza sasa Bwana, tunageuza matangazo ya kila siku yamekuwa yanatangazwa Bwana, vile korona imeongezeka na vile wale wamepona ni wachache. Tunageuza kwa jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia sasa ya kwamba hayo mahesabu yanabadilishwa na Mungu wa mbinguni. Bwana, recoveries zitakuwa nyingi na wale wanapona watakuwa na afya zaidi ya vile Bwana walikuwa kabla ya kupatwa na korona, kwa jina la Yesu. Baba, wengi wameteseka economically. Tunanena urejesho, tunanena urejesho, tunanena urejesho Bwana, economical restoration in the name of Jesus. May our businesses be better. Kazi zetu ziwe bora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Oh, Mungu mkuu, hata makanisa yamekuwa affected. Watu Bwana wako wanaogopa. Tunatangaza kwa jina la Bwana ya kwamba kanisa la Bwana litarejeshwa tena kwa nguvu zaidi kuliko vile tulikuwa hapo awali.
Yes. Oh, yes, Lord.
Yes, my Lord, you are restoring your church.
Oh, yes, Jesus. Oh, yes.
You are restoring your church in a mighty way, Father.
Yes, in the mighty name of
Even the demons in hell will look with wonder. Watatuangalia kwa mshangao. Unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi. Thank you, Father. Thank you, Lord. My viewer, you are listening to me. You have not surrendered your life to Jesus. You cannot experience restoration when you are not in the restorer. God is the one who restores. So I want to give you this opportunity to surrender your life to Jesus. If you are listening to us, you are viewing us, you are not born again. If you pray this prayer after me, Jesus will come into your heart. Say, Lord Jesus, I'm a sinner, but today I surrender my life to you. Have mercy on me, a sinner, and save me. Come into my heart and forgive all my sins. Write my name in your book of life. I declare today that I'm born again. And Jesus Christ is the Lord of my soul. In Jesus' name I believe. If you have prayed that prayer, I want you to know that you are now born again. Join a church, be taught the ways of the Lord, and God is going to bless you in Jesus' name. Hallelujah. Let us put our hands together for Jesus. Amen, amen, amen. Let us take our seats in the presence of the Lord for just to prepare our offerings. And Also to get a few announcements before we leave in Jesus' name. Wale bado walikuwa hawajafika tangu tufungue makanisa, karibuni sana. Bwana asifiwe. Nimeona Francis, amen. God bless you, karibu sana. Nimeona Simon, karibu sana. Mungu akubariki. Tunaendelea tu kutiana moyo. Watu wengi bado hawajafika. Kuna wengine tumekuwa tunazungumza na wao bado wako ushago, hawajaweza kurudi Nairobi, lakini tunaendelea kuwaombea na najua Mungu atatupa ushindi. Praise the Lord. Na wengine pia bado hawajapata confidence ya kukuja. So tuendelee kuombeana and God is going to bless us. Praise the Lord. We want to give our offerings. If you need an envelope, you can pick it from that desk behind there. Na tafadhali kama unataka bahasha, ukiingia tu kwa hiyo mlango unapitia hapo tu unachukua bahasha yako. Amen. Hiyo itafanya kazi ikuwe rahisi. Hakuna kupeana bahasha, so unaenda pale unajichukulia if you have a tithe or a thank offering or any other special giving, and God is going to bless us. So allow me to pray. We pray for our offerings and our tithes. If they are in M-Pesa, ambayo iko recommended sana kwa wakati huu, you just send it to this number. Buy goods and the services, team number 68 18 78. For those who are getting us from the WhatsApp, the number is 68 18 78. Let's pray. Our loving Father, in Jesus' name we thank you. You have spoken to us, mighty Father. Your word is very clear, O God, that you are God of restoration. That's your nature. But you always do it when we call upon you. Father, we have started this prayer today, and we continue this week praying, calling upon you for restoration. We thank you, Lord, because you are doing it for your glory. And now time has come, mighty Lord, we want to worship you. We want to honor you with our wealth, with our finances, with what you have given us, Lord. We pray that you are going to accept it for us and that you are going to bless and sanctify it, Jehovah, and that it will be used for your work, for your glory. We thank you, Lord, for hearing our prayer. In Jesus' name we believe. Amen. God bless you. Tutaleta sadaka hapa mbele. Mungu atasaidia.